Warrant kwamba amekuja kukusachi nyumbani. Ni jukumu lako kumwambia inua mikono juu niangalie una bangi, usije ukaniletea ndani. Lazima kuonyesha kitambulisho, lazima kuonyesha ametoka kituo gani, lazima ataje anakukamatia nini na anakupeleka kituo gani. Ndio kazi za polisi. Lakini kwa sababu wateule wao wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana mnamwona Muliro, kwa sababu yeye yuko pale Dar es Salaam, kamanda wa sijui wa nini maalum, ameshamaliza muda wake, amepewa kimkataba, anatupiga sisi kama ng'ombe ili kimkataba chake kiendelee. Yule muda wake wa kustaafu ulishaisha, yupo kwa mkataba tu, lakini kwa sababu anafurahisha watazamaji na wapenzi wake, akina mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, anaona anaenda vizuri. Na nakwambia hivi, watatupiga sana, watatuua sana, watatufunga sana, no reform, wala hatutarudi nyuma, wala hatutarudi nyuma. Uchaguzi wa mbunge ndugu zanguni, si chini ya milioni 100. Uchaguzi wa diwani si chini ya milioni 7. Anachaguliwa fulani ametumia milioni 7. Jeshi la polisi litamtangaza fulani. Hatutaki. Hatutaki. Tulishinda Nzuguni mwaka 2020. Baada ya kushinda wakaona ni namna gani wanaweza wakamtangaza nani diwani wao Alois. Polisi walienda na washawasha, walienda na field force, wakaenda na magari kibao, wakamkamata mtendaji, wakamweka kwenye gari mtendaji, wakamchukua na wasimamizi wakaweka kwenye gari la polisi, wakaondoka wakaenda kumtangaza diwani ambaye hakuchaguliwa na wananchi. Na Nzuguni, nawashukuru sana kama mpoto wa Nzuguni, walimwambia wewe mtendaji, ukikamata Nzuguni tunakuua mbele ya polisi. Naambiwa hapa yani kuna vichekesho. Kuna watu wananiambia wa Makulu kwamba mpaka Suma JKT wanazuia mtu asipite kwenye njia ya Udom kwenda Makulu, au akiwa anatoka Makulu kwenda Iyumbu bila kupeperusha bendera ya chama. Ujinga huo! Na siku akiwazuia nipigeni simu. Uzuri nimemwona askari wa kituo cha Udom hapo, nimemwona mtu wa kituo cha Udom. Tendeni haki ya Watanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Waambia msiende kupiga kura siku ya uchaguzi kama watalazimisha. Maana CCM ni kama kichwa cha nyoka, unapiga kichwa lakini bado kinachezesha mkia. Kama watalazimisha uchaguzi huu, siku ya uchaguzi shika jembe kalime. Siku ya uchaguzi nenda kasenye kuni. No election. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwenye kanuni zao wamesema baada ya uchaguzi msimamizi wa uchaguzi wa kituo ana mamlaka ya kubandika matokeo au asibandike. Kwa hiyo natumtegemea yeye. Hata kama umeshinda hautakuwa na ushahidi wa kupeleka mahakamani. Kuna kanuni moja inasema wale waangalizi wa kimataifa na wa mashirika binafsi wameambiwa hivi, ukikuta maboksi yanajazwa kura ni marufuku kupiga picha wala kuhoji, na ukioji utapelekwa mahakamani, utafungwa miezi 6. Sisi tunasema tunahitaji uchaguzi huo. Na nawaeleza wana Dodoma, kwa hiki mlichokifanya leo, CCM wameshajua kwamba hapa Dodoma sio kichwa chao tena. Maana wangekuwa wao wangekuwa wamejaza wanafunzi. Na niwaambie ndugu zangu, sisi tunahitaji tume huru ambayo itatambua kwamba watumishi wana sheria moja ya utumishi, kwamba mtumishi wa umma haruhusiwi kujihusisha na chama chochote cha kisiasa. Lakini tumekuwa na walimu wa ajabu, mnasikia wanafanya kongamano la walimu wa Chama cha Mapinduzi. Ina maana wao walimu hawajioni kama wao ni sehemu ya watumishi wa nchi hii, na sisi wanaenda kuwaunga mkono kwa kuwachangia ili wao waendelee kuwa wezi wa kura.
Mimi nawaambia Dodoma kwanza, Dodoma mjini, hebu fikirieni, isingekuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, mungekuwa kweli unaenda kuchukua control number, unapanga foleni. Control number ya kwenda kuilipa hela serikali, unapanga foleni na kuchukua namba, control number. Ukienda ofisi ya mkurugenzi wa jiji unawaonea huruma mpaka wakongwe, hawana muda maalum wa mtu kupatia hati miliki ambayo hati miliki ni ya sheria. Sikiliza niwaambie, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyo ya ovyo katika utawala wake. Walienda wakakaya pale Jakaya Convention, wakasema wanapunguza migogoro na wanapunguza gharama za umilikishwaji wa hati kwa mwananchi. Wakatoka kwenye 20,000 wakaishusha mpaka 5,000. Wana CCM na mavundo wao wakazunguka wakacheza ndiena ndiena. Baada ya miezi miwili wameongeza kutoka kwenye shilingi 5,000 wamemwongezea mwananchi. Ili upate hati lazima uwe na kiapo cha mwanasheria ambacho kiapo kinapelekana kwa 50,000. Ina maana 50,000 ya kiapo jumlisha 5,000 ni shilingi ngapi? Kutoka shilingi 20,000 imeongezeka shilingi ngapi? Je, hiyo ni serikali ya wanyonge? Na kwa nini umchague mtu anayekudharau kwa ni mnyonge? Hivi nani mnyonge ainue mkono juu? Kuna mnyonge hapa? Kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi inaita wanyonge na nyinyi mnakubali? Bado mnaanza kucheza ndiye na ndiena. Mimi nakwambia tutakuja kupigwa makaburi yetu na wajukuu zetu kwa mambo tunayoyafanya. Kusema CCM ni baba yangu na CCM ni baba yangu. Naomba niwaambie, laana, serikali yenye laana ilitajwa kwenye kitabu cha Luka kwamba serikali isiyopenda maovu hushabikia kila kitu. Nimemsikia IGP nani RPC wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa, jeshi la polisi liko salama sana, tumefuatilia na tumefunga makanisa 6. Hivi unasema huyu RPC ana akili? Unashabikia baada uongelee hali ya uchumi wa Tanzania na usalama wao, unaenda kuita waandishi wa habari na kujinadi kwenye TV kwamba umefunga makanisa. Si laana hii? Kwa hiyo mkiona mambo mengine yanatokea, mjue ni ndani ya serikali yetu kwa upambe. Mimi kuna sehemu moja nilienda Bukoba, nikaenda ofisi ya OCD, nikakuta ameweka katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia, bwana afande, wewe ni Chama cha Mapinduzi au wewe ni nani? Akasema naitii serikali iliyoko madarakani. Nikasema kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa kwa ajili ya chama cha siasa? Akasema kwa mujibu wa sheria. Ya sheria gani inayokuruhusu wewe uitii kupitia Chama cha Mapinduzi? Kwa nini usitii kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania PGO yako? Akasema bwana, ongea iliyokuleta hayo, sasa unaenda mbali. Kwa hiyo nikajua wengi wamewekwa kwa sababu ni watoto wa fulani. No reform, no reform. Watu hawajasikia no reform Dodoma. Hakuna mabadiliko. Hakuna.